Yawezekana umeachana na mwanamke fulani au yawezekana umeachana na mwanaume fulani, sasa unajuta kabisa na umekata tamaa ya maisha, na ukijifanyia tathmini unaona, oh, sasa ex wangu huko aliko sasa hivi atakuwa anafurahi kwamba baada tu ya kuacha umeanza kuwa na mihangaiko, umeanza kuteseka, umeanza kukosa amani na kukosa mwelekeo wa maisha. Lakini leo nataka nikupe mbinu 5 za kumfanya ex wako akumisi sana na ajutie kukupoteza wewe. Kwa majina naitwa Johaness John, na kama huja subscribe, huja like, huja share wala comment, na kuomba anza mara moja kufanya hivyo, na hakika hutojuta kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Twende moja kwa moja kwenye video. Tuanze na moja kabisa. Ni nini hasa ufanye ili umfanye ex wako aanze kujuta na aone kwamba alipoteza kitu cha thamani ambacho mpaka sasa hivi anakimisi kutoka kwako? Kwanza kabisa, mtenge kabisa, mpuuze kabisa, usipokee simu yake, usimpigie simu wala usimtafute kwa lolote. Endelea kuishi maisha yako, na hii itamjengea sintofahamu. Kwa nini huyu mtu fulani sasa hivi anaonekana wa tofauti? Kwa akiwa anajiuliza, wewe unazidi sasa kumteka akili na kumsumbua akili. Lakini jambo la pili la kufanya au mbinu ya pili ya kufanya ni kuboresha maisha yako kuliko kawaida. Inawezekana mwanzoni mlipokuwa wote, huenda kwa sababu ya udhaifu fulani ulioonyesha kwenye maisha yako, kutojijali, kutojipenda, kutojithamini, basi kikawa ni chanzo chake yeye kukutenga na kuweka mbali. Sasa anza kuboresha maisha yako, anza kufanya vitu vya maana kwenye maisha yako, jiwekee malengo ya kutimiza, anza kuwa na ndoto na kufanya mambo makubwa hapa duniani ambayo yanaongeza thamani yako kila siku, na hii itampain hadi aanze kumisi na kujuta kuwa mbali na wewe. Lakini jambo la tatu ambalo nakushauri lifanye mara moja ni kutafuta mwingine. Japo usiharakie, lakini baada ya kipindi fulani tafuta mwingine tena, utakayemtafuta au utakayempata awe ni bora kuliko hata yule wa kwanza. Hichi kitu kitamuuma aanze kuhisi kwamba oh my God, kwa hiyo ina maana mimi nilijiona bora nikamwacha huyu, kumbe amekuja kumpata mwanaume mzuri, amekuja kumpata mwanamke mzuri. Oh my God, ataanza kujuta, ataanza kumisi na atajilaumu kwa kosa alilolifanya la kukuacha wewe. Lakini jambo la nne au utundu wa nne ambao nakushauri ufanye mara moja kama unataka ex wako aanze kumisi na ajute kukuacha, lazima uambie marafiki zako waanze kukuposti Instagram, Facebook, Twitter, kila mahali wao wanaposti picha yako, tena wanakusifia. Hii hapa japo kwenye kukusifia wasivuke ile mipaka, lakini hii ita create tension kwamba mtu fulani mimi nimemwacha, nimemweka pembeni, nikamwona sio wa thamani, kumbe kuna watu wengi sana wana misi. Na pia hicho unaweza ukitumia kwamba yule yule tena ambaye uko naye kwa sasa, anza kupost hata picha zake ukiwa naye kwenye mitandao. Hii itamtengenezea tension ya kuona kwamba oh, I missed something very crucial into my life. Lakini jambo la tano na la mwisho, lazima anza mara moja kuwa na muonekano mzuri na muonekano mpya ambao utakuwa ni wa tofauti kabisa. Ukianza kuboresha muonekano wako, jitengeneze, jipende, vaa nguo vizuri, brush vizuri, vaa nguo, nukia vizuri. Yani kama ikitokea hata siku moja umempita, wewe mkaushie, lakini ukiwa na smell moja matata, ukiwa na muonekano moja matata. Kama ulikuwa hujazoea kuvaa hata suti, anza kuvaa. Kama ulikuwa umezoea kutovaa nguo fulani za kiheshima, anza kujiweka kiheshima, na hapo utamtengenezea tension kwenye akili zake, akasema oh my God, what I did, I did a mistake, horrible mistake.
Na hapo ataanza kukumisi sana na ataanza kujuta kwa nini alikuweka mbali. Najua kwenye maumivu ya mapenzi huwa kuna mambo mengi, hususan pale unapoachwa. Najua kuna kipindi kigumu lazima upitie kikubwa sana baada ya kuachwa na yule uliyempenda, lakini kuachwa na yule uliyempenda kisiwe ni chanzo cha kusahau maisha yako na kushusha thamani yako. Kumbuka, kadri unavyozidi kushusha thamani yako ndo unapompa nafasi adui au ex wako kuzidi kufurahi kwamba nimemkomesha. Sasa usiruhusu hicho kitu, na maisha yako yatazidi kuwa mazuri, utafanikiwa, utakuwa mbali na hautoteseka tena, na mahusiano kwako yatapiga saruti, yatakubali sana. Asante sana.